Wakazana wanakukimbiza, kumbe wanakusindikiza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo mateso yametufundisha kuomba.
Ndio.
Leo shida zimetufanya tuwe wanyenyekevu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Leo mapito na magumu yametufanya tujue kuomba.
Amen. Ndio. Amen.
Maana wengine tulikuwa tuombi, wengine tulikuwa tujui kuomba, lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi, alitupitisha kwenye ile shule ya ugumu, tukaona kila kitu akifanya.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja na chuo chake.
Ndio.
Ulize jirani yako, umepita kwenye chuo gani wewe?
Umepita kwenye chuo gani wewe?
Kuna watu wengine wamepita kwenye chuo cha magonjwa. Kuna watu wengine wamepita kwenye chuo cha madeni. Kuna watu wengine wamepita kwenye chuo wanachuma mboga mboga hizi ndio wanakula. Kuna watu wengine wamepita kwenye chuo cha kukosa kodi ya nyumba. Mwenye nyumba anasimama na mtukana, kajenge ya kwako. Kuna watu wengine wamepita kwenye aibu. Kila mmoja akapita kwenye chuo chake. Leo tumekutana hapa kwenye madhabahu ya utakaso. Tumekuja kutakaswa. Baba, tumekuja kama jinsi tulivyo. Sisi ni kazi ya mikono yako. Sisi ni kondoo malisho yako. Baba ni mchungaji mwema, ukatuchunge sasa, ukaendeleza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Walisema tumeishirizia, walisema tumekwisha. Baba, simama sasa, inuka sasa, ee Mungu shujaa. Mungu shujaa, simama. Mungu Eliya, wewe ambaye ni shujaa, ulikausha mito ya maji, ulikausha Yordani. Wewe Mungu unayeusha milima. Baba, hatuishi kama daktari alivyosema. Ni kweli kabisa, daktari alisema ugonjwa huu sio wa kupona. Mimi mtu wa Mungu leo ninasema ugonjwa huu ni wa kupona.
Amen.
Mungu akupe uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, wewe uliye na kansa, kansa haiwezi kukuua.
Ndio.
Wewe uliye na HIV, HIV haiwezi kukuua.
Ndio.
Nasema hivi, wewe uliye na uvimbe, uvimbe hauwezi kukuua.
Ndio.
Wewe uliye na pressure, pressure haiwezi kukuua.
Amen.
Nasema uliye na kisukari, kisukari haiwezi kukuua.
Ndio.
Nasema uliye na malaria, malaria haiwezi kukuua.
Ndio.
Nasema hivi, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi ni wazima.
Ndio. Ndio.
Mbingu zinatambua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ugonjwa ungekuwa kufa, ungekufa kipindi kile ulipozidiwa.
Ndio.
Nasema tena, kama Mungu aliruhusu uvuke pale, pokea kuvuka tena.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kuvuka tena kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna kipindi ulijiona umebaki peke yako, ukajua kabisa hakuna kukusaidia.
Ndio. Ndio.
Ukasema ni nani atakayenivusha mimi? Ni nani atakayenitetea mimi?
Ndio.
Ukasema ni yatima, ndugu zetu wametunyang'anya nyumba, mimi ndugu zangu wananichukia.
Ndio.
Ukasema ni nani atakayenisaidia mimi? Ukasema ni nani? Ni nani atakayenivusha mimi? Kwa nini nawasaidia ndio wanazidi kunishusha chini? Mimi najitahidi wao kuwainua juu, lakini wao wanazidi kunishusha chini. Lakini kwa njia usiyojua msaada ulitokea. Mungu anakujua, amekuchora kwenye kiganja chake. Nilimwambia jana usiku, Mungu, huu mwezi anza na mimi, anza na watu wangu, anza na watoto wangu wa kiroho na wa kimwili. Wakati wengine wanajipongeza kwa pombe, kwa bia, kwa sigara, kwa ulevi, kwa uzinzi na uasherati. Mungu, sisi leo tutajipongeza kwako hapa kwa kukusifu na kukutukuza, kwa kukuinua na kukuhimidi, kwa kuwa ni Baba yetu, Bwana nuru yetu na wokovu wetu. Tumwogope nani? Watenda wabaya walipotukaribia, adui zetu na watesi wetu, watule nyama zetu, walijikwaa wakaanguka. Maadui wakaanguka.
Amen.
Ni kweli kabisa, kibinadamu umefika mwisho. Unawaza nani atakaye kusaidia? Nakupa habari njema, upo msaada.
Amen.
Upo msaada.
Amen.
Msaada upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Roho ikifanikiwa na mwili umefanikiwa. Hapa nakusafishia njia ya kiroho. Sio msaada utakuja kesho, leo, sasa hivi. Sasa hivi msaada utakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka misheni hapa ndani ilikuja kwa misheni mbili tu. Kilichosababisha mpaka nikalihamisha ile hema lote na ukubwa wake. Nimetumia milioni 4,300,000 kuhamisha ile hema kutoa Dodoma kulileta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza kabisa, kuna mtu mmoja anajiita nabii. Alisema kwamba Dar es Salaam bahari itafunika kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaambia Mungu, Dar es Salaam ni jiji letu la biashara. Ni jiji ambalo lina watu wengi sana. Kuna watoto wachanga hawajui chochote. Kuna wengine ni mimba hawajazaliwa bado. Mimi nitakwenda kupingana na huyo mtu. Nakumbuka nilimwambia kijana wangu hapo Baharia, nikamwambia misheni yetu tutakwenda kusema na kupambana. Nikamwambia huyu mtu leo natamka wazi, nikasema huyu mtu ni joka. Nikatoa kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 mstari wa 17. Lakini nilianzia Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka 12 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 13 unasema kwamba naye joka akatoa maji kama mto.
Amen.
Na ni kweli mafuriko yalikuwa yanakuja Dar es Salaam kwa kufuta wote. Wewe ambao ulikuwa hujui rohoni ndio ilikuwa imetengenezwa hiyo. Bali usinge kuwepo leo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinge kuwepo hapa. Ulimwengu wa roho, Dar es Salaam ilikuwa inafutwa. Kwa sababu majoka alikuwa ameshajiandaa kutapika maji. Lakini sio wote waovu. Mungu akazuia. Piga makofi kwa ajili ya mtu wa Mungu Eliya. Piga makofi kwa ajili ya Mungu Eliya.
Amen.
Piga makofi kwa ajili ya Mungu aliyezuia tukio hilo kwa jina la Yesu. Kuna watumishi wa Mungu ambao niliwashirikisha waliomba pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dar es Salaam tumevuka. Yule mtu alisema kuanzia mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5 maji yatajaa kote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitengeneza klipu nikataka kuirusha, nikaambiwa tulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu waliuza vitu vyao. Kuna watu wamekimbia Dar es Salaam kwa ajili ya huyo anayejiita Nabii Musa kwamba amerudi na mbingu zimesema. Sisi hapa Mungu yupo. Ndio maana hatuwezi tukasema eti Mungu tutembelee. Wewe kanisani kwako kule unasema Mungu tutembelee leo kwa sababu hakai hapo. Sawa?
Amen.
Sawa? Sisi Mungu anaishi hapa na anakwenda kuwatembelea wengine.
Ndio.
Ndio maana nazungumza kwa ujasiri, mabaya hatakupata wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unayenitazama, unayenisikiliza. Kama Dar es Salaam ilikuwa wamesema kwamba itaangamia kwa maji, tukaomba, tukafunga, haikuangamia. Basi nasema tena leo, hautaangamia wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ila huyo sasa aliyesema haya maneno, hukumu irudi juu ya kichwa chake kwa jina la Yesu.
Amina.
Hukumu irudi juu ya kichwa chake.
Amina.
Halo?
Amen.
Na hii clip umrushie, najua itampata. Umwambie kabisa aache uongo kuwadanganya watu. Umenisikia?
Amen.
Mwambie aache uongo kuwadanganya watu. Yeye anasema yeye ndio mjumbe wa agano la mwisho.
Ndio.
Anasema yeye ndio kila kitu. Mungu amempa kila kitu mpaka sanduku la agano. Sisi tunajua sanduku ni Yesu Kristo.
Ndio.
Yeye ndio mjumbe wa agano jipya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawadanganyi ambao wasomi Biblia, ambao hawajasoma, ambao hawajaenda vyuo, ambao hawamiliki kola. Hawadanganyi hao. Lakini kitu ninachokwambia, Yesu Kristo ni mjumbe wa agano jipya. Na hiyo clip utaipata, utubu. La sivyo, rohoni tutadili na wewe. Utubu wewe Nabii Musa, unajiita wewe. Kwanza wewe sio Musa, mimi najua roho ya Musa inafanya kazi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua wewe sio Nabii Musa. Najua roho ya Nabii Musa inafanya kazi wapi, kwa nani? Yupo. Yupo. Haleluya. Roho ya Nabii Musa inafanya kazi kwa mtumishi mmoja anaitwa Frank. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye yuko Morogoro. Ndio maana naona ikakimbilia Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunajua kuna mashujaa huwa wanakuja duniani, wanaingia miili, wanafanya kazi, wanarudi kwa Baba.
Amen.
Sio kana kwamba tukii mambo ya mbinguni, kwa sababu tunajua mtu ni roho, roho haifi. Halo?
Amen.
Ndio maana tunaona roho ya Eliya ilikuja ndani ya Yohana na ikafanya kazi. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana, lakini huyu alikuja kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja, Yohana kama Yohana ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Wewe unajiita Nabii Musa, utubu. Mpaka hapo ninakwambia wewe Nabii Musa, kuanzia leo wewe sio nabii.
Amen.
Kwa sababu nabii ni yule mtu anayesema neno na linatokea.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo? Yaani nabii ni yule mtu anayekwambia neno na linafanyaje?
Amen. Linatokea.
Linatokea.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani mpaka hapo huyo nabii sio nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kalete simu yangu muda.